Ofisi za Azam FC Chamazi, na ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Thabiti Zakaria Zaka Zakazi ndio ambaye tunakwenda kupiga na story hapa kuyafahamu mengi sana ambayo unahitaji kuyapata tukiwa tunaelekea mwisho wa msimu, lakini mengi sana ambayo kimsingi anaweza kutudokolea kuhusiana na soka la Tanzania. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Clouds. Babu Zaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu sana.
Shukrani sana. Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Wiki imemalizika vizuri?
Ya, inakwenda kumalizika vizuri. Tumekuwa na wiki nzuri sana yenye utulivu kama nchi. Ya, kwa hiyo ni jambo zuri.
Kuna ambao wanaichukua michezo yenu dhidi ya hizi timu kubwa, kwa maana dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, na wanaamini kama mungekuwa na ubora ule ule ambao mliuonesha kwenye hizi mechi dhidi ya wakubwa, pengine msingekuwa kwenye nafasi ambayo kwa sasa mko nayo kuelekea mwisho wa msimu. Kuna kipi ambacho kinakuja kichwani kwa watu wenye maoni kama haya?
Maoni ya mpira sasa, kila hao wana maoni yao, wengine watakuwa na maoni mengine, watakuwa na maoni bora kuliko yote ni ya kwetu wenyewe. Maoni ya watu wengine hao watakuwa nayo tu hao, kwa sababu wanatoa maoni kwa kuangalia dakika 90 tu, hawaangalii vitu vingine viko nyuma ya hapo, hawaangalii na sehemu zingine, unafahamu. So wacha waseme maneno yao.
Wewe binafsi unaona picha tofauti pale ambapo mnacheza na hizi timu kubwa na zile mechi nyingi ambazo mnacheza dhidi ya timu ambazo kimsingi labda hazina ukubwa ule?
Ya tofauti hiyo si ndio nature ya mpira. Nature ya mpira iko hivyo. Yaani ikitokea Real Madrid anacheza na Barcelona, sio sawa sawa na Real Madrid anacheza na Osasuna. Sio sawa sawa na Barcelona akicheza na Real Sociedad. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Hiyo ndio nature ya mpira. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana ambacho labda tunagundua sisi Tanzania, hapana. Kipo hivyo maisha yote, na hata kabla sisi hatujajua mpira mambo yashakuwepo. Yaani sijui watu wanaosema hivyo wameanza kujua mpira lini. Lakini kwenye nchi hii kuna baadhi ya mechi ikifikia watu wanakwenda kuweka kambi Bagamoyo, watu wanakwenda kuweka kambi Zanzibar. Ndio ilikuwa maisha ya kawaida, hakuweka kambi hizo kila mechi. Ila kuna baadhi ya mechi ambazo walikuwa wanakuweka kambi. Ndio mpira uko hivyo.
Na kuna ambao wanafika mbali wanasema kinachowanyima Azam ubingwa pengine kwenye senior team sio ubora, kuna vitu vingine zaidi ya ndani ya uwanja.
Okay, watusaidie kuvijua na sisi tufanye kazi, kwa sababu nadhani wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuvisema hivyo vitu badala tu ya kusema hivyo waende zaidi ya hapo, waviseme hivyo vitu, waviweke wazi. Sasa itatusaidia kwa sababu mpira umejengwa sana na maoni ya watu pia. Mashindano makubwa duniani yote yalitokana na mawazo ya watu wengine kabisa hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza katoa maoni yake, mnaweza mkaona mkayafanyia kazi, japo maoni yenu nyinyi ni bora zaidi. Yaani nyinyi wenyewe mnavyoona, kwa sababu nyinyi ndio mnaojifahamu, cha kwenu ni bora zaidi. Kwa hiyo mnaweza mkatumia ya mawazo yenu na mnachokiamini kwa 70%, alafu 30% ukategemea na watu wengine huko nje.
Inaweza kusaidia.
Yanaweza kasaidia kwamba hata kama yasiposaidia msikwame. Unafahamu. Kwa hiyo ya kwenu inabidi yawe 70%, alafu ya watu wengine 30%. Haya 70 ya kwenu yakienda vizuri, hata 30 kama yatakuwa hajakwenda sawa sawa, hamjakwama bado.
Kwa hiyo tusiyapuuze haya.
Ape nafasi kwa namna gani. Kwa hiyo watu wayaseme kama kuna kitu ambacho amekiona kipo, wakiseme, tutakifanyia kazi.
Lakini nyinyi mnaamini kinachowakosesha ubingwa ni uwezo.
Sisi tunaamini ni uwezo. Uwezo wanaochukua ubingwa ni mkubwa kuliko wa kwetu. Kwa sisi inabidi tuimarishe uwezo wetu kulingana na mabingwa.
Naamini safari ya kulingana ubora kati yenu na wao, safari sio ndefu.
Hatuwezi kutabiri mbele kukoje, lakini kila wakati tunajizidi kujiimarisha kuweza kupiga hatua bora zaidi tulivyokuwa jana. So hata safari hii tutafanya hivyo. Baada ya tathmini yetu tutakuja kuona ni eneo gani ambalo tunabidi tuimarishe zaidi ili kusonga mbele. Sio kila wakati ni wachezaji, yani kwa maana kwa kuongeza wachezaji wengine zaidi. Wakati mwingine ni kuwafanya hao wachezaji walionao wajitoe, watoe walicho nacho kwa 100%. Kuna eneo hilo lingine pia la kufanyia kazi. Sio tu kuongeza mtu, lakini kumfanya huyu ulionaye akafanya zaidi. Hiyo ni namna nyingine ya kupata faida. Hata katika ulimwengu wa ubepari, mnafanya hivyo, una maximize uwezo, efficiency, yani una maximize efficiency ili kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ukifanya wachezaji ulionao wakajitoa kwa 100% wakakupa kile zaidi ya kile wanachokitoa kila siku, utapiga hatua kuliko kuleta mtu mwingine mpya. Lakini kama unaongeza mtu mwingine, maisha yako hivyo hivyo. Kwa hiyo hata uwanjani kwenye mechi unaweza kufanya substitution.
Lakini unaweza kumsubstitute mtu kutoka aliyekuwepo ndani akaja mwingine kutoka nje akaenda kucheza. Au wale walikuwa badilisha, wewe ulikuwa unacheza namba 2 ya 100 kule. Internal substitution zinafanyika. Wewe toka hapa nenda kule, badilika rudi huku. Alafu matokeo yakaja. Au kubadilisha mfumo, matokeo yakaja. Kwa hiyo chochote kinawezekana.
Inapotokea wachezaji wenu kama Feisal wanahusishwa zaidi pengine kwenda kupata nafasi kwenye timu nyingine pengine kuliko kuwapa asilimia za kuweza kusalia kwenye klabu yenu ambayo ndio wamiliki wa mchezaji, kipi kinawajia kichwani kama wenye timu yenu?
Vitu vingi sana vinakuja. Inaweza kawa inahusishwa kwa sababu za kimpira. Yaani kwenye mpira kuhusisha wachezaji kwenda vilabu vingine ni kawaida. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanahusisha, ndo inavyokuwa. Kuna wengine wanatengeneza hizi tetesi ili tu wafanye biashara. Unafahamu wewe. Yaani kuna watu wako kwenye hii nasema tasnia ya mpira. Labda mawakala hapa Tanzania tunapenda kutumia mameneja, japo manager husiki na usajili lakini na uhamisho, lakini ndo hao tunawatumia. Anaweza kawa anataka dili kwa mchezaji wake, labda kuboresha maslahi kwenye timu. Hii story ninaitoa kwa uzoefu wangu, nimetoka kuisikia miaka hii ya karibuni, akikiri mchezaji mwenyewe Micah Richards. Unakuwa mfano Micah Richards, mchezaji mmoja alikuwa Manchester City, akacheza Aston Villa nadhani ndo alikostafia mpira huko. Sasa hivi ni mchambuzi. Wakati anacheza Manchester City, mkataba wake ulikuwa unakwenda kuisha, alafu klabu kama ilikuwa kama haionyeshi nia ya kutaka kumuongezea hivi, kama wanajivuta vuta, unafahamu, kumtengenezea pressure ili wamshushe thamani. Meneja wakala wake akashtukia hiyo dili, akatengeneza tetesi kwamba Real Madrid wanamtaka. Wakapanic Man City haraka sana, wakapanda dau mara mbili ambalo walitoa ili kumbakisha. Kama ishafanikiwa, umeona? Kwa maana yake kuna hizi tetesi huwa zinatengenezwa hivyo. So ikitokea wachezaji wetu wanahusishwa na watu wengine, hiyo nayo unaweza kuiconsider kwamba inawezekana pia watu wa kwenye biashara zao. Lakini kuna wengine ni kutengeneza pressure, yani kuna wengine huwa wanafanya hivyo kwa sababu wanatumika. Ni kwamba wanatumika kumtengenezea pressure, kumuonesha mtu labda hapo alipo hapamtoshi, anatakiwa aende sehemu nyingine, na hivi vitu vyote vipo. So wewe hutakiwi kufanyia kazi hivyo vitu. As long as mchezaji unaye, mtumie. Hao watasema mwishoni watamuona kwenye timu yenu. Yaani wataongea walichosema huko, mwishoni watamuona kwenye timu yenu afu yataisha. Kwa hiyo ni namna moja wapo nyingine ya watu kukiri kwamba mchezaji wenu ni bora kuliko wa hiyo timu nyingine anahusiana nayo. Yaani tunajua timu zina wachezaji 11 wanaocheza, si ndio? Na kuna kitu kinachoitwa first 11, yani ile kile kikosi kinachoanza mara zote kinakuwepo. Kwa kama timu yenu kila siku inacheza mechi na ina wachezaji watu 11 wanakuwa wamecheza, alafu kila siku mnahusishwa na mchezaji mwingine, maana kwenye timu yenu hiyo nafasi haipo. Mnacheza pungufu. Ndio maana watu wanaona hiyo nafasi nyinyi hamna huyo mchezaji, mchezaji mwenye nafasi hiyo kufaa kwenu yuko timu nyingine. Kwa hiyo nyinyi mko 10. Unafahamu hiyo kitu. Kwa hiyo hilo ni tusi pia ambalo mnatukanwa, ambalo ni kumkosea heshima pia mchezaji wenu nyinyi mwenye timu. Hamtakiwi kufurahia. Yaani klabu haitakiwi kufurahia kuhusishwa na mchezaji wa timu nyingine kwa sababu wanamkosea heshima mchezaji wa kwenye timu hiyo mwenye nafasi ile. Uliusikia mkasa wa Rafinha msimu huu? Rafinha mchezaji wa Barcelona. Watu walihusisha Barcelona kumuhitaji Nico Williams, mchezaji wa Atletico Bilbao. Stories zikakuwa mpaka Rafinha mwenyewe akatoka na kulalamika tena, jamani mimi si nipo kwa sababu hiyo nafasi ambayo anahusishwa Nico kuja kuicheza ndio anacheza yeye. Hadi ikifika kipindi ikamuuma mchezaji, unafahamu pressure unayotengeneza kwa mtu. Ikafika kipindi ikawa inamuuma, jamani nyinyi hivi nyinyi hamuoni mimi nipo? Mnapozungumza hiyo mambo yazungumze. Unajua alishatengeneza mpaka jezi. Yaani kwamba ile jezi anayovaa yeye ndio aje avae Nico Williams. Unafahamu kwa hiyo kama hiyo. Kwa hiyo hawa wachezaji wana hiyo tetesi mnazotengeneza, mnawatesa wachezaji wa hasa wa timu hizo, sio timu anakotoka yule. Yaani watu wasifikiri kwamba hizi tetesi wakizitengeneza labda watamuumiza mchezaji wa Azam ambaye yuko kwenye huyu, yeye yuko kwenye kofa, yeye yuko raha mustarehe. Mchezaji wa hiyo timu nyingine ambao mnamuhusisha nayo, yeye anajisikiaje kwamba mimi niko hapa alafu watu kila siku wakiamka wanamtaja yule kuja kuchukua nafasi yangu mimi, alafu mimi ni nini? Unafahamu hiyo kitu. Kwa hiyo sio sawa sawa. Tetesi unaweza kaitoa mara moja ikaisha. Ukiamka asubuhi na tetesi hiyo kila siku na hiyo, na nyinyi waandishi kila siku swali ni hilo hilo tu. Hamwatendei haki wachezaji. Mnatakiwa muheshimu kidogo wachezaji.
Sasa kwenye hili la Feisal na hayo maelezo ambayo umeyatoa, inaleta message gani pengine Feisal kumuona akiendelea kuvaa jezi ya Azam msimu unaofuata?
Hiyo message ni kwenu, sio kwetu.
Sisi mchezaji wetu na tuna yuko kwetu. Yaani hiyo mimi ndio nilikuwa nasema hivyo vote hivyo vote. Na naamini kwamba baada ya kusema hivyo itakayoishia hapo hapo. Yaani wala hatutaki tena kuongelea hilo swala. Kwa sababu muwe mnawaheshimu wachezaji wote wa timu zote mbili mnazohusisha. Yaani huyu mnayemhusisha na hiyo timu ambayo kuna mchezaji wa nafasi hiyo, pia mnaangalia hisia zake mnavyoziumiza. Nyinyi mnawaza hicho kitu. Fikirieni na hicho kitu. Kwa hiyo sio sawa sawa. Sio sawa sawa hata kidogo.
Kwa sababu kinachotokea ni kama wadau wanaamini inawezekana Fei ana sehemu nyingine zaidi ya kwenda kuonesha ubora wake kuliko hapa ambako anacheza.
Sasa mimi nifanyeje kwenye hilo? Kama wanaamini hivyo. Sawa. Kama wao wanaamini hivyo. Sasa unataka mimi nifanyeje? Kwa sababu kuamini ni imani. Yaani kila mtu ana imani yake. Basi wacha waamini. Wacha waamini. Lakini hiyo imani imeanza lini? Yaani hiyo imani imeanza lini? Wakati Fei ameenda Azam.
Nafikiri.
Sawa. Haina shida.
Kwa hiyo haitengenezi picha yote hii.
Sisi hata hamna picha inayotengeneza, si picha tayari tunayo. Tunayo picha na tulitambulisha, tulimtambulisha Fei yuko kwenye boti, ndio picha iliyopo sisi kwetu. Hamna picha nyingine zaidi ya hiyo. Wao wapige picha zao, lakini si picha yetu. Fei yupo na akirudi atavaa jezi ya Azam, atavaa na msimu ujao. Basi.
Na hizo zibaki kuwa tetesi. Zibaki kuwa tetesi zao.
Wabaki wao na habari zao. Yaani mimi nadhani nishamaliza kwenye hiyo. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote kwa sasa ni hizi mechi mbili zinazokuja.
Okay.
Yeah.
Kupitia labda fainali mbili za kombe za shirikisho ambazo zimechezwa kwenye hii misimu mitatu kwa vilabu vya Simba na Yanga, kuna namna na nyie imewaongezea confidence kwamba pengine mna kitu cha kufanya kwenye ile kombe la shirikisho ambalo kimsingi pengine mnaweza kujiandaa kwenda kulishiriki
Sisi tuna kazi kubwa ya kufanya kwetu sisi wenyewe kwanza, bila kujali wengine wote wanafanya nini. Sisi kwanza wenyewe malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi kwenye medani zote za ndani na za nje. Kwa hiyo regardless wao wengine wanafanya nini, sisi tunaendelea kuboresha timu yetu tukiwa tunaamini kwamba tuna nafasi ya kupiga hatua kubwa sana kimataifa. Na safari sio nyepesi, haijakuwa ya tambarare, lakini inshallah tutafika na tutafanya vizuri sana siku zijazo.
bila kujali kilichofanyika na waliotangulia kufanya vizuri zaidi yenu.
Kwa sababu kufanya vizuri hakuna mwisho. Yaani watu wanafanya leo, wengine watafanya kesho, wengine wanafanya kesho kutwa. Mimi narudia tena kitu hiki. Hivi kwenye mashindano ya Afrika ya vilabu ni mashindano gani makubwa kuliko yote? Katika ligi ya mabingwa, sio?
Mabingwa.
Nani bingwa amechukua bingwa mara nyingi zaidi? Al Ahly. Sasa nikwambie kitu. Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo zimechelewa sana kufanya vizuri ya mashindano. Zimechelewa sana. Haya mashindano yameanza miaka ya 60. Yamekuja miaka ya 70. Al Ahly hayupo. Al Ahly kaanza kushinda mashindano ya Afrika miaka ya 80. Huku mwishoni mwishoni tuka 80 kapenya penya, kachukua 90 miaka 2000 ndio yuko hapo. Kwa hiyo wakati kila kitu kina muda tu. Yaani hakuna kuchelewa kwenye haya mambo. Unaweza usipate leo ukapata siku nyingine na ukapata kikubwa kuliko aliyotangulia kupata. Unafahamu eh? Ndio maana Al Ahly ni bingwa wa kihistoria wa Champions League, lakini kachelewa sana kuanza kushinda haya mashindano. Kachelewa mno. Kachelewa sana kushinda haya mashindano. Kwa hiyo hata hamna shida. Utafikia wakati.
Inawezekana hata Azam amechelewa, lakini mnaweza kufanya makubwa zaidi ya hizi timu.
Jambo la msingi ni kuamini kwamba tunaweza kwenda mbele, tunaweza kwenda, tunaweza kwenda. Ni kushikilia hapo tuliposhikilia kwamba tutaweza kwenda. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Ukiwa na shaka na unachokifanya huwezi kufanikiwa. Kwanza ukiamini. Ndio maana wanasema imani yako ndio imekuponya. Umeshakutana huo mstari, imani yako kwa sababu ukiamini kitu ndio itakuwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tunaweza kufanya kitu kikubwa. So far hatujafanya vizuri, lakini tunaamini kwamba uwezo wa kufanya tunao. Kwa sababu tunaangalia hizo timu zinazofanya vizuri za Afrika, ukiangalia mbona hamna kitu kikubwa sana ambacho wanakifanya? Mbona hamna mpira wa ajabu sana wanaofanya? Kuna details chache ambazo wanakuwa wamekuzidi. Details tu fulani fulani kwamba wakati mechi inaendelea labda kuna mchezaji wao mmoja alipiga pasi ya kulia, sisi wakwetu wakapiga kushoto, tukakosa goli wakafunga. Umeona details hizo ndogo ndogo. Sasa hizo zikijirudia nyingi ndio mnakuta mfanikiwi. Ni hizo hizo tu. Sio vitu vingi sana. Hivyo vitu kwamba kuna nyakati muhimu za kuamua jambo. Usipofanya wakati ule, unaweza kufanya baadaye kikubwa zaidi ya kile, lakini kisio na maana.